Katika banda kubwa kabisa la Mahakama ya Tanzania. Ni mwendelezo tu wa mambo mbalimbali ambayo utakuwa ukiyafahamu kuhusiana na shughuli wanazozifanya Mahakama Kuu ya Tanzania. Hii leo hapa katika banda lao ndani ya maonesho ya 48 ya biashara ya kimataifa Sabasaba, hapa nimekuja tena katika banda hili la Mahakama Kuu, na kama ambavyo unaona nipo kwenye kitengo cha maboresho ya usimamizi wa majengo, na hapa bwana nimekutana na Engineer Andrew ambaye yeye kimsingi atatueleza mahakama tena masuala ya sheria na yeye kusimamia katika masuala ya usimamizi wa majengo wapi na wapi. Tunaenda kufahamu mengi. Karibu sana Engineer, karibu sana kwenye kipindi.
Nashukuru sana.
Mahakama tunajua ni mambo ya sheria nini, kutoa haki. Leo hii tunakutana na engineer unasimamia masuala ya usimamizi wa majengo. Hizo ndo shughuli ambazo unazifanya kivipi kivipi hapo mtazamaji anatamani kufahamu.
Naam, nashukuru sana. Kupitia mpango mkakati tulionao mahakama, majengo pia nayo ni sehemu mojawapo ya maboresho tulionayo, ambako ndani yake tuna miradi ya ujenzi ambayo inahusisha miradi ya ukarabati wa majengo tulionayo, lakini pia tunahusisha majengo mapya sehemu ambazo hakuna huduma ya mahakama. Sasa ndani yake tuna mahakama ambazo zinaanzia ngazi ya mahakama za mwanzo, mahakama za wilaya, mahakama za hakimu mkazi, lakini pia mpaka mahakama za High Court, ambayo hii inahusisha mpango mkakati wa miaka 5 tulionayo ya kuboresha hizi huduma. Lakini pia sambamba na hivyo tunaboresha pia na mifumo ya TEHAMA ambayo kazi yake kubwa ni kurahisisha shughuli za utoaji haki, ambayo inajumlisha pia na video conference. Kwa sasa hivi unaweza kawa kesi inaendelea, lakini pia ukawa kuna tunatumia video, kesi kama inaendeshwa, mtuhumiwa yuko sehemu fulani, lakini na hakimu yuko sehemu fulani, kesi inaendelea. Licha ya hivyo pia tuna miradi ambayo kwa sasa inaendelea, tunaita vituo jumuishi vya utoaji haki, ambako ndani yake kunakuwa na huduma zote katika jengo moja, kuanzia ngazi ya mahakama za mwanzo mpaka level ya High Court unaipata katika jengo moja.
Ndio.
Miradi hii mpaka sasa inaendelea mikoa mbalimbali. Lengo ni hilo hilo, kusogeza huduma karibu na wananchi. Lakini pia kuna miradi inaendelea ya mahakama za mwanzo katika mikoa mbalimbali, mahakama za wilaya katika wilaya mbalimbali. Hii yote ni katika dhima ya mahakama ya kusogeza huduma karibu na wananchi. Kwa maboresho kama maboresho ya mahakama yanahusisha majengo mapya, lakini pia na kukarabati yale ambayo yaliyokuwemo kulingana na hali ya majengo yenyewe na uhitaji wa sehemu husika. Sambamba pia na maboresho ya mahakama, lakini pia kuna tumeanzisha pia na mobile court ambayo lengo lake pia ni hivyo hivyo kusogeza huduma karibu na wananchi, ambapo hii mobile court ni mahakama inayotembea. Lengo ni kusogeza huduma kule kwa wananchi, wapate huduma kwa karibu na kupunguza zile distance za kutembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia na kurahisisha na ule utoaji haki kwa wananchi.
Kwa Engineer Andrew, kikubwa zaidi wewe katika usimamizi wa majengo ni kuangalia namna gani ambavyo yale majengo ya mahakama katika ambayo mapya ya ujenzi yanayojengwa mapya kwa ajili ya kutoa huduma, lakini pia ukarabati wa majengo ambayo ni ya zamani yaendane na hali halisi ya wakati huo. Ndio shughuli kubwa ambazo unazifanya.
Ndio.
Na umetaja usimamizi wa majengo katika baadhi ya majengo ya mahakama. Mnajivunia kwenye mikoa gani ambayo ukisema hii mikoa tumejaribu kufanya maboresho, ukarabati wa majengo lakini na ujenzi wa majengo mapya kama ambavyo umetaja? Mikoa gani ambayo kidogo yule anayetutazama akasema yes, hapa tumeona Mahakama Kuu wamefanya jambo?
Nashukuru. Miradi ipo inaendelea kwa mikoa mbalimbali, mikoa mingi, lakini niongelee tu kwa hii majengo tunayojenga ambayo tunaita vituo jumuishi vya utoaji haki kama nilivyosema, kwa maana ya kwamba vinapata huduma zote katika jengo moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Miradi hii ipo inaendelea, ni mipya kwa sababu ipo ambayo ilishakamilika na inafanya kazi, lakini sasa kuna miradi mipya ya hii ya tunaita Integrated Justice Center, vituo jumuishi vya utoaji haki ambavyo kwa sasa ipo katika mikoa ya mkoa wa Lindi, mkoa wa Songea, mkoa wa Njombe, mkoa wa Songwe, mkoa wa Katavi, mkoa wa Singida, Geita, Simiyu, lakini pia na Pemba.
Aha, visiwani Zanzibar.
Ndio.
Okay.
Huko ndo kuna majengo hayo ya vituo jumuishi vya kutoa haki, ndo majengo yanaenda.
Ndio. Yes.
Naamini kabisa utakuwa umefahamu kwamba Engineer Andrew kazi yake kubwa katika mahakama ya Tanzania, usimamizi wa majengo, basi hiyo ndio shughuli kubwa ambayo anaifanya, na kwenye mahakama yetu hiyo idara ipo kwa ajili ya kuona namna gani basi majengo haya yanakamilika na kuwa majengo ya kisasa, lakini yale ya zamani yanarekebishwa kutokana na hali halisi ya mazingira ya eneo hilo. Tutoke hapo, bado tuko katika idara hii ya maboresho na usimamizi wa majengo. Tuende kwenye jambo lingine. Umemsikia Engineer Andrew hapa wakati anatupeleka katika masuala mbalimbali ya usimamizi wa majengo, lakini nikakwambia bado tuko katika banda hili la Mahakama Kuu ya Tanzania. Sasa tunakwenda kwenye idara nyingine ya mipango na ufuatiliaji. Sasa katika mipango na ufuatiliaji katika idara hii bwana, yuko mtu mmoja mchumi ambaye kimsingi jina lake anaitwa Kisingi Hando. Tunataka tufahamu tena kwenye mahakama na tunakwenda masuala ya ufuatiliaji na inakuwaje hapa. Karibu sana brother Kisingi Mhando.
Kimsingi majukumu ya idara ya mipango na ufuatiliaji kwanza ni kuandaa mipango. Kama unavyofahamu, kila taasisi lazima iwe na kwanza inapotoka kisha kule inakoelekea. Kwa idara ya mipango inasaidia kuonyesha mahakama imejipanga kufanya masuala yepi kwa kipindi fulani. Kwa mfano, kwa sasa tunao mpango mkakati wa miaka 5 ambao unaonyesha kufikia miaka 5 mahakama itatekeleza majukumu mbalimbali. Lakini pia kama katika eneo hilo pia tumezungumzia ufuatiliaji. Baada ya kuandaa hiyo mipango, kuna wajibu wa kufanya ufuatiliaji ili kufanya tathmini ya yale uliyojipangia. Kwa hiyo idara hii pia inashughulikia eneo hilo.
Kwa mipango na ufuatiliaji. Sasa hapa hebu huyu ambaye anakutazama hivi sasa, mipango na ufuatiliaji kama umesema, mnafuatilia nini? Mnapanga nini? Kwa sababu tunachojua ndani ya mahakama ni kwenda kutoa haki, mambo ya kisheria. Sasa nyie mipango yenu mnatengeneza mipango ya namna gani na mnafuatilia kitu gani ndani ya mahakama?
Ni sawa kama ulivyoeleza, ni kwamba kweli jukumu kubwa la mahakama ni kutoa haki. Lakini utoaji wa haki hiyo lazima uzingatie pia mipango ya kitaifa. Kwa wajibu wa idara hii ni kuunganisha au kufungamanisha utaratibu wa utoaji haki pamoja na mipango ya kitaifa. Mfano, kwa sasa nchi inaelekea katika shughuli nzima za uwekezaji.
Ndio.
Idara ya mipango inabidi iangalie eneo la uwekezaji, namna ambavyo mahakama au shughuli za utoaji haki unatafsiri zile shughuli za uwekezaji. Kwa hiyo utaona hata aliyetangulia amezungumzia eneo la ujenzi wa majengo. Najaribu kuona, je, haya majengo yanaweza kuwa na msaada upi juu ya wawekezaji? Je, utoaji ule wa huduma za kimahakama unaendaje kusaidia uwekezaji katika nchi? Hilo ni eneo kubwa ambalo tunafanya. Lakini sasa kupanga ni hatua moja, lakini kufanya kujua matokeo ni hatua nyingine. Kwa ndio maana utaipata eneo ambalo tunazungumzia ufuatiliaji. Baada ya kufanya mipango hii, tunao wajibu wa kuweza kujitathmini kwa kuona, je, yale tuliyoyapanga sasa tunasema kwamba mahakama inatoa haki, na katika kutoa haki inaelekeza vitu gani? Sasa vile vitu ambavyo mmevipanga, je, vinafanya kile mlichokikusudia? Au je, jengo mmekamilisha kulijenga, je, linatoa haki kama mlivyokusudia? Ndio eneo la ufuatiliaji pia. Lakini kwenye eneo pia la mipango ni kutafuta rasilimali. Kama unavyofahamu, unaposema unatarajia kujenga jengo labda mahakama kuu pale mkoani Lindi, jengo hilo litahitaji fedha. Wajibu wa idara ya mipango ni kuona namna ipi itatumika kupata fedha za ujenzi wa majengo ya namna hiyo.
Na kama mkigundua mipango yenu ambayo mmeiweka ni haijakamilika kwa wakati ambao mmekuwa mmejiwekea, huwa mnafanyaje?
Ndio.
Mnajipa tena muda ama mnaamua kuachana na mpango huo na kutafuta mpango mwingine?
Hapana. Kwanza tunao utaratibu wa kujua, je, mipango yetu inatekelezeka? Kama unavyofahamu, katika kila kipindi cha miaka 3 mahakama imekuwa inamshirikisha REPOA kufanya tathmini ya kujua kiwango cha kuridhika cha huduma, utoaji wa huduma za kimahakama.
Na wanapokea hii na kutoa mrejesho ulio mzuri? Maana sijakuta mnawashirikisha, lakini mrejesho mkawa hamupati ule ambao mnaohitaji. Mrejesho kwa wananchi mnapowashirikisha ama wadau mnapowashirikisha, mrejesho wake ukoje?
Kwanza tuchukue fursa hii kushukuru kwa sababu kiukweli kimsingi tunapata mrejesho unaostahili. Kupitia kituo chetu utakuta tunapata si malalamiko tu, tunapokea pia pongezi, ushauri pia kwenye eneo wapi pa kuboresha. Kwa sasa ukishaona wananchi wanaweza kushiriki kwa namna hiyo, kwetu sisi ni faraja na kuona kweli tunao umuhimu wa kuhakikisha kwamba wanapata huduma ambayo imekusudiwa kutokea kwetu. Kwa mrejesho tunaupata vile ambavyo wanahitaji, tunaendelea kutoa huduma kadiri ambavyo pia wanaweza kutushauri.
Mimi nikushukuru sana Brother Mhando na asante kwa kushiriki nasi kwenye kipindi kwa siku ya leo.
Asante sana.
Mtazamaji tu nikwambie una uwezo wewe wa kuja katika viwanja hivi vya Sabasaba ukafika kwenye banda hili la Mahakama Kuu. Kuna maelezo mengi utayapata hapa, kuna fursa nyingi utaweza kuzipata hapa za kufahamu masuala ya kisheria.